Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Bwana mtazamaji wangu, siku zote tunafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika social media, lakini pia katika mastaa wa hapa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Bana, kila mmoja anamjua Zuchu, mwanadada kutoka kipande cha WCB, lakini pia kuna mtu ambaye asimjua mwanadada kutoka kipande cha 254 ambaye nikimaanisha Tanasha Donna Oketch, ambao hawa wote ni wasanii, hawa wote ni artist ambao wanafanya vyema, wanafanya vizuri sana, na kila mmoja akiwa akifanya soko katika upande wake, huyu mmoja akiwa Kenya, lakini huyu hapa akiwa Tanzania. Lakini vile vile lazima tujue kwamba hawa wote ni kama wamepitia katika mikono ya Wasafi ama WCB, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa ni moja kati ya wasichana ama wanawake wenye mahusiano na Diamond Platnumz. Hivyo basi ni mtu ambaye pia amepitia katika mikono ya pale WCB, na hivyo ukiwa katika mikono ya Diamond Platnumz, hivyo ni rahisi sana kupitia ama kuwa katika mikono ya WCB na kuweza kupenetrate na kujuana na wasanii wengi wa WCB. Hivyo Tanasha Donna Oketch pia alianza kufanya kazi yake ya kuimba, lakini pia akawa anapitishwa pitishwa kwenye mikono ya WCB kama vile ambavyo tuliona katika nyimbo yake ile ya pili ya Lavi ambayo aliweza kufanya na Mbosso, lakini pia nyimbo yake ya tatu ya Gere aliweza kufanya kabisa na Diamond Platnumz, ambacho kitu hiko hapo bwana kweli kiliweza kuleta mambo mengi, lakini pia kiliweza kumuongezea platform kubwa sana Tanasha Donna Oketch na kuwa msanii ambaye anajulikana kutokana na zile nyimbo ambazo amefanya na Mbosso na Diamond Platnumz. Hivyo kutokana na situation hiyo hapo, watu wengi wameonekana kabisa kumkompea ama kumlinganisha ama kumshindanisha Tanasha Donna Oketch na Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa. Lakini kitu hiki hapa bwana, watu wengi wanalinganisha, lakini kinakuwa hakileti manufaa wala hakileti competition kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa Zuchu anamkubali sana Tanasha Donna Oketch, na ye mwenyewe ameweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni msanii ambaye kusema za ukweli anaweza na ni mtu ambaye ana toni yake kama toni yake, na ni mtu ambaye ana style yake kama style yake. Hivyo kila mmoja akiwa anafanya mziki lakini katika different angle kabisa. Hivyo Zuchu akaona kabisa yeye kama yeye si vyema kabisa kushindanishwa na Tanasha Donna Oketch. Kwanza ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni mabosi zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ni mbosi wa Zuchu. Hivyo ukishakuwa bosi wa Zuchu wewe, na wewe ukiwa mume wako ni mtu yule, basi na wewe ni bosi wa Zuchu. Hivyo basi watu wengi walikuwa ama Zuchu mwenyewe alikuwa hataki watu wamkompee kabisa kati yake yeye na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kitu ambacho hakimake sense na wala sio kizuri kabisa kimaadili, kwa sababu Zuchu pia ni mwanamke ambaye anaonekana kusema za ukweli ana maadili yake kabisa. Yani ukimwangalia Zuchu, ukimwangalia na Tanasha Donna Oketch, unaweza kusema baba mmoja mama mmoja, kwa sababu wote wanaonekana wakiwa na respect kubwa sana katika mziki wao, lakini katika maisha ya kawaida kabisa kila mmoja anaonekana kabisa akiwa ni mwanamke ambaye wanajielewa kabisa kutokana ukikompea na wale wanawake wengine. So kitu hiko hapo kinazidi kuwabeba sana Tanasha Donna Oketch na Zuchu, na ndio maana tunaona kabisa siku zote akikubalika kwa fans wao, kwa sababu mafansi wanapenda mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Hivyo Tanasha Donna Oketch ukimwangalia ni mfanyaji kazi sana kwa bidii, lakini pia Zuchu ni mfanyaji kazi sana wa bidii, na ndio maana unaona hata majibu ya Zuchu kwa Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa straight na kuwa ambayo si ya kutafuta ugombanishi kati yao wawili. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Zuchu, lakini pia wakimpenda na Tanasha Donna Oketch kwa sababu naye pia yuko hivyo hivyo kama alivyokuwa Zuchu. Hata siku moja hutamkuta Tanasha Donna Oketch akauliza swali lakini likawa la uchonganishi au likawa la nini. Kwa hiyo vitu hivyo hapo vyote wote vinazidi kuwapa Chachu ama vinazidi kuwagaia credit kubwa sana kwa mashabiki na kuona kabisa hawa watu hawa watakuja kufanya mambo makubwa sana. Hivyo watu wengi wakimtabilia Zuchu kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia Tanasha Donna Oketch kuja kufanya mambo makubwa sana. Hata kama Zuchu ameonekana kumu-appreciate Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch anaonekana kumu-appreciate Zuchu kwa sababu kuna siku moja alipokuwa anahojiwa aliweza kusema kwamba kuna upcoming artist ambao ni wazuri kama kina Zuchu, Nandy. Aliweza kuwa mention wote ambao kusema za ukweli wanafanya vizuri, na mtu kama Tanasha Donna Oketch kuweza kumention msichana mwenzake, basi ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Lakini pia aliweza kumtaja kwamba Tiwa Savage ni mtu ambaye anamkubali zaidi kuliko hata yule ambaye anajulikana kwa jina la Yemialade. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kusema za ukweli kinampa credit kubwa sana Zuchu, lakini pia kinampa credit sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ukikuta mtu wewe kama wewe anakukubali na anakuheshimu kwa kile ambacho kwa kazi yako ambayo unaifanya, basi ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kila mmoja lazima appreciate ama akubali kutokana na vile ambavyo unafanya, kwa sababu ni watu wachache sana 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 ambao wangekuwa na uwezo wa kufanya kama wewe ambavyo unavyofanya. Lakini watu wengi wamekuwa wakianza mziki lakini wakiishia kati, lakini mtu kama Tanasha Donna Oketch, mtu kama Zuchu, tunaona kabisa wakiendelea kufanya vyema, wakiendelea kufanya vizuri day after day, na kitu hiko hapo kimezidi kuwa kama changamoto, kimezidi kuwa kama chachu katika mziki wa kizazi kipya, na kila mmoja aki appreciate kwa kile kitu ambacho wanakifanya kila mmoja, na kitu hicho hapo bana kimeweza kuleta vitu vingi sana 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 sana, na kila mmoja akisema kwamba kitu hiki hapa bana kila mtu angeweza kukifanya, lakini kwa Tanasha Donna Oketch anavyokifanya ni kizuri zaidi, lakini pia anavyokifanya kwa Zuchu ni kizuri zaidi. Hivyo bana tuna shout out nyingi sana lazima ziende kwa Zuchu kutokana na kuonekana kumsupport Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha Donna Oketch kuonekana kumsupport Zuchu, na hiki ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuigwa sana kwa watoto wa kike, sio kitu cha kubezwa hata kidogo. Na hivyo basi watu wengi wakiamini kabisa watu hawa wataweza kufika mbali sana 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 sana, kwa sababu watu hawa wote wanaonekana wakiwa vizuri, lakini pia wakionekana wakipendana. Hivyo bana, kila mmoja akisema kwamba one day kila mtu ataelewa Zuchu anafanya nini, lakini pia one day watu wataelewa kwamba Tanasha Donna Oketch anafanya kitu gani. Kwa hiyo watu wamebaki kuombea dua tu kwamba hawa wote waendelee kuishi, waendelee kufanya kazi, alafu at the end of the day tutakuja kuona nani atafika wapi. Bwana mtazamaji wangu, comment yako ni kitu cha msingi sana, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako.